Paka on the beat.
Alipoteza bikra yake tangu akiwa na miaka 10. Huyu dada bwana sifa yake anapiga mlega digauni. Uzuri wake ni wa peke yake, ila na tabia za kiuni, na ikitokea ukawa bwanake, hata ukimchitia imuumi. Akitaka kuvuta ana smoke kanka, kuna muda anashindana na wanaume kunywa bab. Kuna watu bwana waliingia chaka, walimpa klete zimewaka, mkuta amewaka. Anaita shida, usiombe kusikia unamjaji, mtani kwako kitawaka, maana takuchamba bila maji. Oh, shida amedeti na watu sone idadi, yali yameshindikana, katembea mpaka na wakimbiaji. Anaita shida, shida ndo jina lake kwenye ID alilopewa utotoni. Anaita shida, shida ndo jina lake kwenye ID alilopewa utotoni. Ashawahi kutoa mimba ikiwa na miezi 8. Anavuta sigara kali kajosewa machame. Shida ogopi mtu so sijichanganye. Kimletea usalama na kupa choo ukanye. Baba yake Shida aliuawa kama mhalifu na mama yake ndo alikufa yeyo siku. Ilikuwa Jumatano saa 3 usiku, na ndo siku Shida alizaliwa. Na kwa kuwa Shida alikuwa na shida kila siku, kwenye mwili wake akawa anauza kila kitu, kapelekewa moto mtani na kila mtu, mwisho siku akaungua. Stress ikamfanya anywe sumu, maana dunia kama inambagua. Akaokolewa na wahudumu kipindi mwili bado napumua. Baada ya kutoka hospitali, serikali nayo ikachukua hatua. Shida akahukumiwa kifo kwa kosa la kutaka kujiua. Too bad. Anaita Shida, Shida ndo jina lake kwenye ID alilopewa utotoni. Anaita Shida, Shida ndo jina lake kwenye ID alilopewa utotoni.
Zako baby.